Ah, mai.
Niambie.
Safi salamu. Kama kawaida. Naona umependeza mtoto.
Kama kawaida.
Na minywele mimi inanikeraga hiyo. Ah, basi tu maana nishaongea mpaka nishachoka na kuacha mwenyewe, kila mmoja akifa anakwenda na kaburi lake. Japokuwa sio wanaume ndio tumwambia wachunga, lakini wewe mimi ushanishinda. Sijui hata nifanyeje. Nishakupeleka kwa mashehe kibao.
Sasa hizi nywele zinakukera nini kwa mfano?
Zinaikelia nini? Mimi Muislamu, wewe Mkristo, mbona kwaga hivyo?
Kwa hiyo Waislamu hawaruhusiwi.
Si nimekusilimisha wewe, nimekusilimisha, nimekwambia ingie kwenye dini ya Kiislamu na ukakubali. Ukipenda boga penda na ua lake. Ushasilimu usha nini, vaa stara, nguo za stara, unaniazilisha mimi, unaniaibisha mimi.
Ninunulie. Maanake vitu kwa vitendo, mambo kwa ushahidi. Unaongea maneno, vitendo vichache. Mambo kwa ushahidi. Leta hizo nguo za stara uone kama sijavaa.
Aha. Hilo swala letu tulikuwa tuna kila siku hivi vipi?
Swala gani? Swala gani? Ushaanza na mambo, ushanikera.
Hilo swala la kuhama.
Unaongelea nini wewe?
Naongelea nini vipi? Na maana naongea upumbavu, naongea ushenzi au sio? Sasa nimekwambia tuhame katika hichi chumba.
Mimi hata siami. Hivi chumba kizuri kama hiki utakipata wapi jamani? Eh? Chumba kizuri kama hiki sehemu pametulia utatoa wapi mji huu? Eh? Chumba bei rahisi kabisa hiki.
Vya bure hali, Waswahili wanakwambia.
Baba hapo kunitoa hapa nipeleke Masaki.
Hii nyumba ina mauzauza mke wangu.
Ndio ukinihamisha hapa mauzauza.
We huoni yo?
Mauzauza gani?
We huoni?
Ah, mimi sijaona mauzauza.
Hausikii?
Sijasikia chochote.
Unatokea wapi?
Natokea Mbeya.
Ndio maana mimi natokea Zanzibar. Hii nyumba ina mauzauza.
Mimi Zanzibar tushazoea.
Umeelewa?
Kumbe kazi.
Kila siku mimi miguu wanani nikiamka asubuhi na naona mke wangu itakuja kufa humu, itakuja kuokota maiti humu.
Unaona nini? Unaona nini kwenye miguu wakati miguu kila siku miguu iko vizuri tu hii?
Zitakuja kuokota maiti. Ukiamka asubuhi nyonga zote zinauma, mke wangu tuhame.
Mizigo unayobeba inakuchosha.
So mizigo uliobeba, so unacheka. Mimi nakwambia vitu, mimi nipo serious. Umesikia? Hii nyumba, hichi chumba tuhame. Au kwa mashoga zako kina nani mnakaa mnaongea ongea umbea ndo unajisikia raha kukaa hapa?
Eh. Mama Adam ndo anafanya siame hapa.
Ah.
Kapiga umbea mpaka basi.
Mimi nakwambia huyu mtu tahama humu. Hii nyumba sio nzuri mke wangu, sikilize mimi, sisi tunatoka mbali kuingia kwenye jiji la Baskandolo.
Mimi nakujua wewe, nakujua. Ukishachafuaga hapa mtaani kutongoza tongoza vitoto vya watu lazima unishawishi mimi niondoke safari sihami.
Mimi nipishe mimi na wazimu wako.
Nikupishe hiyo wazimu vipi?
Ushaanza kuleta mambo ya pumbavu, hela matumizi.
Eh.
Tutahama hapa hii nyumba.
Ah, kwa kuhama.
Tutoa.
Kwa kuhama ah.
Mimi na wahi.
Eh, kila sehemu anataka kuhama. Kila sehemu tunaona hiyo kashatongoza mtoto wa mtu hapa. Eti nihame. Alafu mama Adam naye umbea tutapiga sana. Eh. Kuhama sihami. Hebu ngoja kwanza. Na vitu nimesahau. Sikia. Nyie. Nikaa hapa. Nimeweka pochi hapa. Ah ah, haiwezekani. Nani huyu? Ah. Mimi si nilikuwa nimeweka pochi. Ah, sasa haiwezekani kabisa kiukweli. Eh. Hapa nilikuwa nakumbuka Ashura. Nikajua labda amepita amenitania. Lakini sasa mbona pochi tena imerudi hapa jamani? Au ndo mauzauza alosema mume wangu haya mauzauza. Mimi si nimetoka hapa sasa hivi kuangalia hii pochi mpaka natafuta vipi jamani?
Nenda kumwangalia huku labda kama shule amechukua. Au kuna mtu alijificha wapi sasa? Wapi? Nyie, hivi nyie mnaelewa kweli hiki kitu? Mbona nishaibiwa? Hela hii, simu hii, kitambaa changu hakuna kilichoibiwa. Au ndo mauzauza alikuwa anasema mume wangu. Hapa akija lazima nikubali tuko hapa. Maana mchana kweupe nimeonyeshwa action hii. Au ndo amekula miguu yake sasa zamu yangu. Akija leo lazima nikubali kuhama. Kuja niendelee na safari zangu.